Allahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayk anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi hayyi lana min amrina rashada waj'al ma'unataka al'uzma lana madada wala takilna ila tadbiri anfusina wan nafsu ta'jiz an islahi ma fasada. Anta al-alim wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika wajhan sa'ilan wayada walirrajai thawabun anta ta'lamuhu waj'al thawabi dawama sitri li abada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: faja'u ala qamisihi waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin sawwalat anfusukum fasawwalat anfusukum fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Alyawma au alyawm biidhnillahi ta'ala sanatakallam hawla ad-dunya wa ma fiha. Tutazungumza kuhusu dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Albi'atu dunya, bia mazingara ya dunia, wa mafiha, na yaliyomo ndani ya dunia. Tukifasiri aya iliyo katika Suratu Yusuf aya ya 16, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin fasawalat au sawwalat anfusukum amran fasabrun jamilun wallahu huwal musta'anu wallahu almusta'anu ala ma tasifuna. Hapo pana mambo matatu au manne au matano na ziada. Mwenyezi Mungu hapa azungumza mambo ambayo yako katika dunia. Hapo kuna neno urongo katika aya hiyo, kumetumika khadaa, kudanganya. Ndani ya aya hiyo kuna subra, neno subra iko ndani ya aya hiyo. Kuna ndani ya aya hiyo watu kupewa neema, alafu neema ile wakawa hawaitaki au wanaichezea. Yote hayo niliyotaja na mengine zaidi ya hayo katika aya hiyo imekusanya. Mwenyezi Mungu akisema wajau, na wamekuja. Hao wanaokuja ni kina nani? Hapa wamefichwa, lakini wako wazi. Wajau ikhwata Yusufa, wamekuja ikhwa au ndugu za Yusuf. Wamekuja wapi? Wamekuja kwa baba yao. Ala kamisihi, na kanzu ya Yusuf. Fasawalat anfusukum, zikawahadaa nafsi zenu. Ilikuwa Mwenyezi Mungu aseme sawalat anfusuhum, Zimewahadaa nafsi zao, kwa sababu jau ni madhi ambayo ni ya jamu. Jau wamekuja ni anfusahum, sawalat anfusahum. Lakini hapa ni Mwenyezi Mungu aambie nyinyi zimewahadaa nafsi zenu. Wajau, wamekuja wale ndugu za Yusuf, ila abihim, mpaka kwa baba yao, ala kamisihi, na kanzu ya Yusuf, ile kanzu bidamin kadhibin, ina damu ya urongo. Hapa wanazuoni wote watuambia kwa nini Mwenyezi Mungu aseme wamekuja mpaka kwa baba yao na ile kanzu na kanzu ya Yusuf, alafu kanzu ile ina damu ya urongo? Kwa sababu baba yao aliwaambia mumchunge huyu Yusufu asije akaliwa na mbwa mwitu. Wakateka advantage kwa wakati wakichukua kanzu bila ya kufikiria wale ndugu kuwa hii kanzu desturi ya mnyama mwenye kuchanua chanua au mwenye kumuua binadamu lazima amuue, alafu amgaragize, alafu amfanye vituko anavyofanya mwanadamu kawaida binadamu kwa mnyama wakati analiwa mwanadamu kuna yule mnyama. Hawa wamejisahau kwa sababu kitu ambacho kiko katika khayalihim, ashayu alladhi fi khayalihim, kile kitu ambacho kiko katika mawazo yao, wa afkarihim, na fikra zao, ni alkadhiba, ni urongo. Washautunga kabla hawajafika kwa baba yao mzazi kumdanganya. Hawajafika kwa baba yao mzazi, wametunga kuwa huyu Yusufu baba yetu ashatwambia mkienda katika malisho huyu mchunge, mumpende, mumudefense asije akaliwa na mbwa mwitu. Na wao tayari walikuwa hawampendi kwa sababu washaona wazi, washagundua wazi kwamba baba yao wampenda Yusufu kuliko wao. Sasa hapa wakampangia njama, tupatie twende naye, sisi ni pote kubwa, sisi tuna nguvu, hawezi huyu kudhulumika, wala hawezi kuguswa na mtu yoyote, wala na kiumbe chochote, wala na mnyama yoyote. Haya ni maneno ambayo walimwambia baba yao Yaqub alayhi salatu wassalam. Na ajabu ya uzuri, mkoa wa Mtume Ayub, Ayubu ni mtume, Yusufu ni mtume, wote hawa ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukoo mzima ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naslun ila naslin, kizazi mpaka kizazi mpaka kuendelea, wote kwa neema na uwezo wa Mwenyezi Mungu na ilmu ya Mwenyezi Mungu aliwafanya hawa ni mitume. Hapa wajau, wakaja ala kamisihi, na kanzu ya Yusuf, bidamin kadhibin, ikiwa ile kanzu wameipaka, wamechinja mnyama, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, muhimu ni damu. Walichinja mnyama, ile damu wakaipakapaka kanzu. Sasa hapo wanazuoni wasema kawaida ya mnyama akimla binadamu lazima amkatekate mwili mzima, na wakati una nguo, ile nguo lazima ikatwekatwe, kwa sababu mnyama yule ikiwa ana kucha au ana meno, ni sharti iwe anakuuma ile nyama yako, akivuta, hiyo ndio kuliwa na mnyama, sote twajua. Sasa lakini Yusuf ndugu zake hawakufanya hivyo, kwa sababu urongo siku zote unadhihiri. Innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila an-nari.
Rawahu al-Bukhari. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, urongo ukidhihiri ukweli hujitenga, na ukweli ukidhihiri urongo hujitenga, sababu hazitangamani. Ni kama maraja al-baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani fabiayi alai rabbikuma tukadhibani hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj. Haya ni maji tamu yarivatana, naharun adhbun, naharun adhbun ni mto tamu, wa hadha milhun ujaj, na huu ni bahari au ni maji chumvi. La yabghiyani, hayachanganyikani baina ya maji tamu na maji ambayo ni chumvi. Ukitaka kujua hili physically, nenda mwisho wa kipini, bahari na mto zimeshikana, yote ni maji ukiangalia macho yako, lakini maji chumvi hayakuingia kwa maji tamu, maji tamu hayakuingia kwa maji chumvi. Hii ni ilmu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio mimi wala wewe. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika urongo unampelekea mtu katika uovu. Wa innal fujura, na hakika uovu yahdi ila nari, unampelekea mtu motoni. Wala yataharra rajul alkadhiba, hatoacha hatoendelea mtu na tabia yake ya urongo, hata yuktaba, mpaka ataandikwa yeye inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, kadhaban, huyu ni mrongo aliopindukia, huyu ni mrongo aliopita kiasi. Hii ndio namna ya urongo ulivyosumuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utamjuaje mrongo? Alama zake ni nyingi. Miongoni mwa alama moja, mrongo Qur'ani yamzungumzia, wala tuti kulla hallafin mahin, usimtii kila mwenye kuapa. Hallaf, mwapaji sana, kila kitu akinena wallahi billahi, kila kitu wallahi billahi. Wala tuti kulla hallafin mahin, mubalagha, mtwevu. Usimtii wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kulla hallafin, kwa kila mwapaji sana, mahin, mtwevu, usimtii. Ndio alama kubwa zaidi ya mtu mrongo ni kuapa kila neno lake alizungumzalo lazima aape. Aya hii endelea, Mwenyezi Mungu asema bal sawwalat anfusukum, bal zayyanat anfusukum, bal khada'at anfusukum, bali imewahadaa nafsi yenu, imewadanganya nafsi yenu, imewavuruga nafsi yenu. Hapa turudi kwa Mwenyezi Mungu kumzungumzia Nabii Allah Yaqub, amwambia fasabrun jamil, hayo wanao walokuelezea subra ni mzuri sana, kuwa na subra. Haya maneno ya katikati, fasabrun jamil, Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Allah Yaqub ni mzee, swara sheikh, nimekuwa mzee, amwambia fasabrun jamil, subra ni mzuri. Nimesema aya hii imekusanya mambo zaidi ya matano. Tunaambiwa sote fasabrun jamil, vinganga na mateso ya dunia.
Mengi. Fasabrun jamil, sabra ni nzuri. Inna sabra inda sadamati ula. Mwanadamu mahala ambapo anakosa subra ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu amemneemesha akampa kheri nyingi. Mahala mwanadamu anakosa subra ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu amempa kheri nyingi. Kheri nyingi ukisoma Qur'ani ni mali. Kheri nyingi ni mali. Amekupa watoto wengi ni mali. Amekupa magari mengi yatembea barabarani, fi kulli yaumin wa laila, kila siku mtana na usiku, mtana wa jua na usiku wa giza, hizo gari zatembea, hayo ni mali. Amekupa nyumba nyingi umezijenga, ni miliki yako, hayo ni mali. Amekupa maarifa mengi ambayo waweza saidia watu mazuri mazuri, hayo ni mali. Amekupa nguvu nyingi ambazo waweza saidia chochote kizuri, hayo ni mali. Na kikubwa zaidi cha Mwenyezi Mungu alompa mwanadamu ni maarifa. Kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu alompa mwanadamu ni maarifa. Mwanadamu huyu akajisahau kwa maarifa ya Mwenyezi Mungu alompatia. Maarifa yale ayatumia vibaya. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maarifa alompa mwanadamu alimpa maarifa ya kutengeza ndege, gari, nyumba, bomu, bunduki, vitu hata vingine ni vya kumua yeye mwenyewe. Mwanadamu Mwenyezi Mungu alimpa maarifa ya kutengeza. Kisha Mwenyezi Mungu mwanadamu huyu kikubwa zaidi akamfanya mwanadamu ni kiumbe cha tatu baada ya kuumba mbingu na ardhi, baada ya kuumba malaika, baada ya kuumba majini. Mwenyezi Mungu akaamua amuumbe binadamu. Mwenyezi Mungu akaumba binadamu. Mbingu na ardhi zamtumikia binadamu. Jua yamtumikia binadamu, bila jua maisha hakuna. Jua ni mwangaza. Mwezi ni mbinguni, wamtumikia binadamu. Nyota ni mwangaza, zamtumikia binadamu. Ardhi Mwenyezi Mungu ameitandika, mwanadamu atembea juu yake, yamtumikia binadamu. Malaika wanamtumikia binadamu. Malaika haujawaona, sijawaona, wamtumikia binadamu tangu akiwa ndani ya tumbo la mama, ni mimba. Malaika wanamtumikia binadamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atumwe abuzie, iwe ni nutfa. Atumwe abuzie, iwe ishakuwa manii, ikageuka ikawa nyama, ikawa damu, ikawa nyama, ikawekwa mishipa, ikawekwa mfupa, ikawekwa roho, ikawekwa masikio, ikawekwa kila kitu. Mwanadamu akaanza na ya tumbo, atembea akaenda kushoto, atembea akaenda kulia. Ni malaika ndio humpeleka binadamu ndani ya tumbo. Unaona kuwa mwanadamu malaika wanamtumikia kabla haja kuja duniani, na hiyo si khiari, ni lazima malaika kwa amri ya Mwenyezi Mungu wamtumikie binadamu. Malaika hawa duniani mwanadamu akitoka wanakuwa Katibin ya'lamuna ma tafalun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu alimwekea bodyguard, si bodyguard babaya, si bodyguard wa kumdhuru, si bodyguard wa kumdhulumu, si bodyguard wa kumnyanyasa. Ni bodyguard ambao bodyguard hawa ni wa kumwandikia mwanadamu mema anayoyafanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kuiridhisha nafsi yake ya binadamu. Bodyguard hawa hata wakiwa mwanadamu amefanya maovu hawakurupuki tu na kuandika ovu lile, la, wanashauriana, binadamu huyu amefanya ovu, sasa tufanye iye. Wanashauriana, mmoja mwambie mwenzani wake, upande wa kulia mwambie mwenzani wake, fantadhiruhu sittu saati, msubiri masaa sita, asa an yatuba, msubiri masaa sita, henda akatubia. Binadamu ni mwingi wa kusahau, binadamu ni mwingi wa kughafilika. Naam, kweli Mwenyezi Mungu ampenda binadamu. Kwa hali hiyo, malaika wanamsubiri binadamu masaa sita, min bidayati huwa khataa, kwamba yeye tangu mwanzo amekosa, yantadhiruhu hatta yatuba. Malaika yamsubiri binadamu mpaka atubu. Asipotubia mwanadamu kwa ule muda wa malaika waliodiscuss kuwa huyu tumsubiri masaa sita, masaa sita yamemalizika, malaika wa kulia anarudi kumwambia tena, faktub lahu sayi'atan wahida, mwandikie kosa moja kwa siku. Tangu asubuhi mpaka jioni unaasi, walikusubiri masaa ya kuhesabu hayo sita, haukutubu wewe. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, hukutubia kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, tauba ya kujinasua, na ile kosa uitaje, ya Rabbi, natubia kwako kwa sababu fulani nimemroga, nafsi imenighilibu, nafsi imenishinda. Fulani nimemfanyia uwanga, shetani amenishinda nikafanya ule uwanga. Fulani nimemuua pasina kugundua kwa nini nimemuua, ya Rabbi nisamehe. Yani sharti ya kosa ni ulitaje kisha usirudie tena, alla tauda ila dhalika au ila tilka alkhata'u, ila dhalika alkhata'u, ni ukose kisha ulitaje mbele ya Mungu, kisha unuilie kwa mimi sirudi tena kosa hili. Mwenyezi Mungu unaichukua ahadi na nafsi yangu, ya Rabbi, kosa hili silifanyi tena. Hapo Mwenyezi Mungu, malaika wanapokea amri kuwa huyu ametubia, msandike lolote, hawaandiki chochote malaika. Wewe unabaki katika wiki nzima, katika siku nzima, katika wiki nzima, katika mwezi mzima, katika mwaka mzima, katika miaka yako yote. Ikiwa maisha yako ni hayo, utaishi ukiwa huna dhambi lolote. Angalia raha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampenda binadamu. Kule kukumbuka kosa tu, kuwa nimekosa kosa fulani ukalitaja, basi haliandiki tena kosa lile, kisha hili kosa hili ya Rabbi sitowahi tena kulirudia. Angalia hiyo ndio ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Hakuna kosa kubwa kama urongo, hakuna kosa kubwa kama urongo. Kitu ambacho mwanadamu Hadha huwa shay'un awwal. Kitu cha kwanza ambayo mwanadamu chamtesa duniani, anakuwa yupata tabu maisha yake, mazingira yake kila akenda haelewi mwanzo, haelewi mwisho, haelewi afanya nini. Ni kosa ambalo mwanadamu yule katika nafsi yake, fi qalbi, ndani ya roho yake, ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, hakumwamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini. Hilo ndio kosa la kwanza kubwa ambalo mwanadamu yeye mwenyewe nafsi yake amekubali kuiangamiza, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hataki wewe uamini, ni wewe kwa nafsi yako hutaki kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa wewe umezaliwa, ukidiscuss na nafsi yako, nimezaliwa namna gani, tumboni nilikuwa vipi, kisha nikatoka namna gani, kwa nini mpaka najielewa, kwa nini mpaka nimefika hapa, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hizi asila unajiuliza wewe mwenyewe nafsi yako. Hakuna binadamu umekaa naye una discuss. You discuss for yourself. Una discuss wa anta wahdaka, wewe uko peke yako. Hapa mwanadamu utajipata uko na radhi ya Mwenyezi Mungu automatically, unaishi vizuri automatically, hauna bughudha, hauna chuki na yoyote, wala hauna dhambi hata moja, kwa sababu wewe nafsi yako kila siku unaisuta, kila siku unateta nayo, kila siku unaikasirikia, kila siku hutaki imuudhi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hakuna mwanadamu hata siku moja atakuwa yeye anaishi maisha mabaya, anaishi maisha mazito, anaishi maisha ya dhiki. Haya maisha ya dhiki yanaanzaje? Haya maisha ya dhiki mwanadamu yampata vipi? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Hapa ndo mahala mwanadamu anajikuta amepata maisha mabaya duniani, amepata maisha ya dhiki duniani, anateseka duniani, anadhulumika duniani, kisha anaanza kutupia mshale kwa Mungu, anaanza kutupa mshale lawama kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, mbona fulani amempa maisha mazuri, mimi mbona Mungu unanitesa? Mbona fulani ana magari, mimi sina hata pikipiki? Mbona fulani ni mrefu, mbona mimi ni mfupi? Mbona fulani ni tajiri, mbona mimi masikini? Anaanza kutupa lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala yeye kurudi nyuma alikotoka, kisha ajiangalie yeye ana hatia gani kwa Mungu. Yeye kila min sabahi ila masai, from morning to evening, nini anamfanyia Mungu? Nini anaifanyia nafsi yake? Mungu je, ashamuudhi wapi? Ukiwa namna hii duniani utaishi huna presha, utaishi huna sukari, utaishi huna magonjwa mabaya mabaya, utaishi hata kana kwa siku wapata shilingi 100, unaishi zaidi ya mtu anapata kwa siku 1000. Sababu ni kuwa umechukua imani yako, roho yako, mwili wako, nafsi yako, akili yako, ukamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, mimi sina changu hapa, wewe ndio kila kitu, mimi sina changu. Basi utaniangalia, ikiwa nitakula ni wewe, ikiwa nitalala njaa ni wewe, ikiwa nitavaa ni wewe, ikiwa nitatembea uchi ni wewe, ikiwa lolote nitakalopata Mwenyezi Mungu ni wewe. Mwanadamu hanifai na chochote tu. Basi wewe utaishi katika hali yako nzuri kweli kweli. Hivi ndivyo hali ya mtume waliishi duniani. Hivi ndivyo hali ya masahaba wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi waliishi duniani. Hivi ndio maimamu wote waliokuwa duniani waliishi namna hii. Hivi ndio mababu zetu waliishi duniani namna hii, kwa hali nzuri. Zamani huwezi sikia kuna ugonjwa wa ukimwi. Zamani huwezi kusikia kuna mgonjwa wa Ebola. Zamani huwezi kusikia kuna kansa. Zamani huwezi kusikia dunia imejaa vurugu.
Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa hiari yake, si kwa hiari yetu, kwa hiari yake. Tumekosa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiari yake, kwa namna alivyotuweka duniani. Ndio hadha alkhalalu wujida ala wajhi al-ardhi, ndio hili kosa likapatikana katika mgongo wa ardhi. Kisha sote twaregesha lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia imejaa urongo, aliweka urongo duniani binadamu. Dunia imejaa uchawi, aliweka uchawi duniani mwanadamu. Dunia imejaa kuuana, aliweka uanaji ni binadamu. Dunia imejaa ukorofi kwa jumla, aliweka ukorofi mwanadamu. Kaifa wewe utaombea Mwenyezi Mungu ati mimi Mungu umeionea, na wewe ndio umeleta ukorofi huu? Ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna billadhi huwa khair. Qala, Mwenyezi Mungu awaambia Mtume Musa, yani watu Mayahudi wamekaa faa, hawafanyi kazi, wanapewa chakula mana na salwa kutoka peponi bila kuchoka, bila kutoka jasho. Na Mtume akamwambia almu'minu yaakulu biamali yadihi, muumini anakula kwa kutumia mkono wake, kazi ya mkono wake. Hivi wale Mayahudi walikuwa hawatumii kazi ya mkono. Mayahudi hawajui kutengeneza electricity, stima. Mayahudi walikuwa hawajui kutengeneza gari. Wakati huo wakiomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawa awapa chakula pasina kufanya lolote. Wakati huo walikuwa hawafanyi kazi yoyote, wanapewa mana na salwa kutoka peponi through tati hadhain almanna wa salwa min aljanna, zaja hizi mbili kutoka peponi moja kwa moja. Zaja vipi? Ni Mwenyezi Mungu awaletea chakula kitamu, chakula kizuri, chakula bora. Hakuna moto uliokipika, hakuna gasi, si makaa wala gasi, ni chakula automatically Mwenyezi Mungu amekitoa peponi, amekiunda yeye, awaletea Mayahudi. Kaumu ya Mtume Musa alayhi salam akasema salala ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka. Musa, hatuwezi kusubiri kwa chakula kimoja. Ona binadamu alipokorofi, ona binadamu alipokuwa hana shukurani, ona binadamu alipokuwa hana fadhila. Hatuwezi kusubiri kwa chakula kimoja, na hii ni neema umekaa tu faa unaletewa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini una complain? Kisha chakula wakitakacho min bakliha wa qithaiha wa fumiha, ni wanasema vitunguu saumu, vitunguu maji, mkate wa kawaida kutengeneza tengeneza tu ambao mboga mboga hizi, yani vitu ambavyo ni duni, chakula ambacho duni, chakula mwenyewe huwezi kutamani pia. Wao ndio watamani chakula hicho hicho. Waambia Musa, mwambie Mola wako hatuwezi kusubiri kwa chakula aina moja. Angalia maneno haya, neema ya Mwenyezi Mungu akupatia bure, ufanye kazi, hurauki asubuhi, huendi popote kufanya lolote, huendi kudhalilishwa na mtu. Mungu akupa mwenyewe, wewe bado wazungumza maneno mabaya, bado wataka Mwenyezi Mungu akufanyie utakavyo wewe, si atakavyo Mungu, utakavyo wewe ndio akufanyie Mungu. Hivi umesikia wapi kauli hii? Umwamrishe Mungu yeye, wewe utakavyo wewe, si atakavyo Mungu. Umesikia wapi? Lakini Bani Israeli wameamua kumkontroli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikirudi katika aya, wajau ala qamisihi bidamin kadhibin, wamekuja ndugu za Yusufu kwa baba yao na kanzu ya Yusufu, ikiwa kanzu ina damu ya urongo. Wanavyosema Amekula binadamu, lazima kanzu aikatekate. Hii kanzu ni rahimu, ni mpole aina gani mbo mtu huyu ambaye aweza kumla binadamu bila ya kanzu kuikata, lakini ina damu, yani ina damu, imejaa damu, blood, imejaa damu, damu kwenye kanzu ni full, yani wamepakapaka damu ile kanzu, wamesahau kwamba yoyote mnyama akila binadamu akiwa na nguo mwanadamu lazima katekate kuanzia yeye na kanzu yake. Wakasahau jambo hilo, wakavua kanzu wakaweka kando, kwa sababu wametunga urongo. Urongo siku zote hudhihiri. Hasa urongo ule wakasahau kwamba kanzu lazima tuikatekate ili baba yetu ajue kweli ameliwa. Wakasahau, wakachinja mnyama, damu wakapakapaka kanzu, kisha wakaenda kwa baba yao. Ehe, Yusuf ashaliwa, wampenda sana, ona shaliwa, shaliwa Yusuf. Bal sawalat anfusukum. Angalia Mwenyezi Mungu maneno yake tamu, maneno yake fasaha, asema bal sawalat anfusukum, mumezihadaa nafsi zenu, hamkugundua kwamba lazima kanzu ikatike katike. Basi Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Yaqub, fasabrun jamil, subra ni nzuri, ukisubiri utalipwa mazuri. Ukiwa na subra utalipwa mazuri. Ikiwa yule pale ana karanga, wewe ukarangi, fasabrun jamil. Ikiwa yule ana gari pale, wewe hauna gari, fasabrun jamil. Ikiwa yule pale ana pikipiki, wewe hauna pikipiki, fasabrun jamil. Ikiwa yule ana nyumba ya marumaru, wewe unakaa nyumba ambayo imetoboka toboka, kitanda chako mtu anakiona nje, matundu anakuona yule umelala pale, basi fasabrun jamil. Ikiwa yule ana ng'ombe 50, wewe una ng'ombe wawili, fasabrun jamil. Ikiwa huna chochote hata chakula cha siku hujui utakupata vipi, fasabrun jamil. Yani kwa ufupi, subra ni nzuri sana, ni nzuri sana. Wallahu walmustaanu ala ma tasifuna, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutakwa msaada, ndiye mwenye kuomba kila jambo. Mahala binadamu tumekosea ni mahala ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote alizotuweka, bado tunataka maarifa yetu ya Mwenyezi Mungu aliotupatia sisi wanadamu, bado tunataka kumpangia Mungu namna alivyoipanga dunia, mbingu na ardhi, kupanga na kila kitu kwa wakati wake na sababu zake na elimu yake. Sitomgezea Mwenyezi Mungu mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe pale alipo anasikia vibaya kweli kweli, amekasirika vibaya kweli kweli. Mwanadamu alipoumbwa alikuwa peke yake. Nabii Adam alipoumbwa alikuwa peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia Hawa. Hawa ni mwanamke. Yule Hawa iwe awe ni kipozo, ni pumbao la Adamu alayhi salam, ambaye kwa jumla ni mwanaume. Yani Hawa awe ni pumbao la mwanaume, mwanamke awe ni pumbao la mwanaume. Hawa maana yake ni matamanio, yani atamanike ili mwanaume amtamani mwanamke na mwanamke amtamani mwanaume. Hawa ishi pamoja, wazaane, mambo yende barabara, wasikizane, watuane upweke, yani wawe wawili, wawe watu wawili, ziwe pea mbili, pea ya kiume na pea ya kike. Mwanadamu, mipango ya Mwenyezi Mungu aliyopanga, mwanadamu akawa ataka kumpangia Mungu mipango mingine. Wapi? Maneno haya yanazungumzwa kwa nini? Kwa sababu mwanadamu huyu akisema kwamba sasa Mwenyezi Mungu wewe hujui, tulia, Mungu hujui. Ni mume na mume, hawa lazima wakae pamoja, yani bimaana jinsia ya kiume na kiume zaweza kuoana hizi, zikae mahala pamoja. Wewe mume unipige mimi, wewe mume uvae vipuli, wewe mume uvae kipuli cha pua, uvae maskurubu ya sikioni, upake lipstick, uvae dera, alafu mimi nikuoe, tuishi mume kwa mume, tuna pretend kama mke na mume. Hapa ni kumpangia Mwenyezi Mungu. Hapa ni kumpangia Mwenyezi Mungu. Na mwanamke na madara yake na mabuibui yake na ninga zake, naye amchukue mwanamke mwenzake, wakae jinsia moja, wawe kama wao wakawa kama mke na mume. Hapa ni kumpangia Mungu.
Kwa ajili ya wewe mwanadamu. Alafu wewe umekaa chini ukaona fikra yako na maarifa yako ya Mungu aliyokupatia, sasa uyageuze umpangie Mungu. We Mungu hujui vizuri, ni sharti mume na mume waoane. We Mungu hujui vizuri, mke na mke waoane. Hapa ni kuichukua dunia tuchafue, tunachafua dunia na tumezie kuichafua dunia, tumezie kuichafua. Unafikiri kuwa tukichafua dunia, jua Mwenyezi Mungu atatoa namna hii ilivyo, atazidisha. Ikiwa degree iko 100%, Mwenyezi Mungu ataweka 1000% kwa sababu anatupa adabu. Ikiwa degree ya magonjwa iko 20%, Mwenyezi Mungu ataweka 1000% ili Mwenyezi Mungu anatupa adabu tukome. Ikiwa watoto hawa tuwazaa watoto tamamu, tutawazaa watoto shangala bagala mataira, ili tukome. Mwenyezi Mungu anatupa adabu tukome, tabia zetu ni mbaya. Ikiwa tunapata riziki uzuri, basi Mwenyezi Mungu riziki ataizuia kabisa, akupe riziki ya wakati fulani, hata baadaye hujui utapata nini, kwa sababu sisi hatuna adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio Mwenyezi Mungu mkigeuza naye awageuzia min haithu la tadri, min haithu la tash'urun, kwa namna mzotambua. Mwapewa adhabu kwa upande huu mkijua ni msimu wa kawaida wapita, mpaka mkapewa kiongozi jambazi, kwa sababu nyinyi wenyewe majambazi. Mfalme akiwa mzuri, watu ni wazuri. Mfalme akiwa jambazi mkorofi, watu ni wakorofi, tabia zao korofi. Ndiye Mwenyezi Mungu huwapa kitu mfane nacho. Ikiwa mume ni mzinifu, atapewa mke mzinifu. Ikiwa mume ni mwizi, atapewa mke mwizi. Ikiwa mume ni jambazi, atapewa mke jambazi. Ikiwa mwanaume yeye ana tabia mbaya mbaya, atawazaa wana wenye tabia mbaya mbaya, kwa sababu al-irqu dassasun, kishipa hupiga mbali. Useme mbona anakuwa mwana mkorofi anisikizi, mwana mkorofi, swala hataki, madrasa hataki kwenda, kuvaa vizuri hataki, kazi yake yeye ni kuvaa suruali ana kitambara nyuma, anasema ni mharisho. Tabia ya baba ni mbovu. Ndio unapewa mwana kama wewe, mfanane mwende kwa uzuri. Ndio maana kupewa mwana huyo. Usiseme Mwenyezi Mungu umenionea, mimi mwenyewe niko hivi, unipa mwana sampuli sampuli shangala bagala. Jitazame wewe kwanza. Ya ayuha almuallimu ghayrahu hal nafsika kana dha talimu ibda binafsika fanha an ghayriha fa idha intahta anhu fa anta hakimu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta azimu. Kabla hujamwambia mtu, jirekebishe wewe nafsi yako. Wenye tabia mbaya namba moja ni viongozi, hatufichani. Wenye ukorofi namba moja ni wale ambao wameishika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wafuasi wao wanaiga. Usiseme kuwa mimi nimesoma. Usome wako upeleka makosa. Ukiwa umesoma usome wako upeleka makosa, ndio maana ukawa hivyo. Ikiwa ni tajiri ukawa unapata maafa, utajiri wako waupeleka vibaya, ndio maana ukawa hivi. Ikiwa una akili, akili yako ni nyingi nzuri, bado haikupeleki vizuri, akili yako huitumii vizuri, yakupeleka vibaya. Yaani kila kitu wakati ukifanyia haki zake, pale umejidhulumu na kile kitu umekidhulumu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoturudi sisi, tukaona tumeonewa, tukaona tumedhulumiwa, tukaona jua ni kali, tukaona maradhi yamezidi, tukaona riziki hakuna, tukaona kila kitu kimekuwa shangala bagala. Kumbe ni sisi tabia zetu ni nzito, kumbe ni sisi hatutaki kurekebika, kumbe ni sisi tunabuni kubuni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajayaweka. Ndio Mwenyezi Mungu ana hasira, ndio maana tufanya hivi. Tukikoma sisi, Mwenyezi Mungu hana matatizo. Tukikoma sisi, Mwenyezi Mungu hana matatizo. Lakini sisi tukiendelea tabia zetu hizi, lazima Mwenyezi Mungu atupe kichapo. Lazima Mwenyezi Mungu atupe kichapo. Kwa ajili hii dunia na vilivyomo ndani ya dunia, ni mwanadamu ajue zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia Na makatazo ya Mwenyezi Mungu, asiende kwa mpango yake mwanadamu. Akienda kwa mpango yake mwanadamu, Mwenyezi Mungu atakurudi. Mwenyezi Mungu akikurudi, kukurudi maana yake kukupa adabu. Akupa adabu papo kwa papo, ukasema nimeonewa, kumbe ukuonewa. Wewe ndio ujionea bila kujua kama umeonewa, walaumu nafsi yako, kumlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waangalie ndugu za Yusufu waliteseka sana baada ya kumdhulumu Yusufu. Wao walikuwa tena wanateseka kule Kanaani. Yeye alikuwa Misri amedhulumika, kisha Mwenyezi Mungu amlipa mazuri, akampa uongozi na Misri kwa siku nyingi tu, kwa miaka mingi tu. Kisa kirefu, hata muda umeisha. Chaka na njaa ikawapata, wakaja Misri. Atuma watu waende Misri, watu waende Misri. Asema kuna familia fulani, kuna mtoto mmoja anaitwa fulani, babangu ni fulani, wako sehemu fulani Kanaani, nataka hawa watu waje kwangu. Kisa kirefu cha Qur'ani. Nikimalizia, urongo ukiwa mwingi mwanadamu unaharibikiwa. Ukora ukiwa mwingi na ukiwa umekithiri, mwanadamu utaki kuacha, mambo yatakuharibikia. Twaa na mazuri yakiwa mengi, mambo yako huwa mazuri siku zote. Hawa walivyokuwa wamedhihirisha urongo, mambo yao yameharibika, wakateseka siku nyingi. Lakini akampata Yusuf yule ambaye wamemtia kisimani kwa dhulma, hakufanya chochote, ni mfalme Misri. Tena watambulisha, mwanjua mimi nani? Hatukujui. Mimi ni yule Yusufu mlionidhulumu. Ha, kumbe ukufa. Unaona? Kumbe ukufa. Wao walimtupa kisimani afe, atoweke, angamie, adisapie. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Ukimpangia fulani maovu, Mwenyezi Mungu kiwa hataki hataki. Wewe si mwenye kupanga, mwenye kupanga ni Mungu. Hapo ndo mwanadamu tukosea, binadamu tukosea, wanadamu tukosea. Tusimpangie Mungu, tumwache Mungu apange, aendelee kupanga na mipango yake. Sisi tusipange mambo yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa alihi.